Patiwa simu mara moja kutoka Nairobi kuwa wanakata miti, si mti, miti Uhuru Garden Mombasa. Na tukafika na jeshi langu, na kama si huyu mzee wangetuua. Huyu mzee amekuja akapiga picha, wanataka kutuattack. Na tunaona nia maudhui shabaha si miti peke yake. Hii Uhuru Garden ina historia ya kugrabiwa. Nakumbuka nyakati za nyuma iligrabiwa. Sasa watakakata miti pole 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 pole, alafu waingie wairambe hii garden yetu. Na licha ya hapo nasikia Serogai kule walikata mti, ile nyingine pia wamekata, na wakatuambia wenyewe kuwa miti 19 imekuwa identify, wamepatiwa na serikali ya county wakate miti hiyo. Sisi tunasema mtatuua, hatutakubali. Mazingira yenyewe Mombasa kwisha kalas. Hapa joto, mara sijui baridi imeingia, upepo unaingia uelekea namna gani, chikungunya, mara nini, yote ni mambo ya environment. Lakini leo pakavu mchana peupe, watu wapita wakata miti mi more than 100 years nasikia. Huyu mzee amesema walipanda na watu wa KPA hapa. Leo wanachukua rahisi rahisi kwa sababu ya corruption. Hatutakubali, tutatoka na njia zote za kisheria.
We know the importance of trees and we know what trees do for us, ndio? But we want everyone to be part of it. Ukiona we mwenyewe, ukiona na champion pale, we kuja tu, simame tu hapo, si lazima uongee. You just have to come. It's about activism. Na my youths, it's us upon us. Wazee sasa wamechoka.
These trees are kind of dead and danger to everybody. Maybe if you can take a look around and you can span around and see what the trees look like, they're still green. The bark is very nice and a strong tree. Maybe something has gone wrong here, yeah?
Kwamba miti za paki inakatwa. Hatua ya kwanza nilichukua ni kwamba kukimbilia waziri ambaye anasimamia mazingira Mombasa County. Cha kuhuzunisha ni kwamba hata waziri mwenyewe hakujua kama miti zinakatwa.
Miti miwili imekatwa. Kama inspectorate tuna coordinate na department zetu zote za county government, tuangalie, je, hii ilitokea wapi? Je, ni watu wameingia tu kukata mti ama walikuwa wamepewa ruhusa? Hizo zote investigation itaanza immediately. In the next 24 hours tutakuwa na ripoti yote kamili. Kwa hivyo ninawaomba tu tushirikiane sote. Hapa hapajagrabiwa. I can assure you that